Kumbe aliyemsaidia Dulla Makabila kuandika wimbo diss track ya Singeli ya eti Rushaina jamani, ya ZAYLISA na Haji Manara ni Whozu. Whozu wa Chimama, Chibaba wa Chimama ndo alomsaidia Dulla Makabila kuandika diss track yake ambayo imeleta tafurani kweli kweli, mpaka Haji Manara anamwambia ataona amemchokoza gwiji wa hizi kazi za vijembe, basi atajutia. Na Dulla amelithibitisha hilo kupitia ukurasa wake wa Instagram ambapo amepost picha ya Chimama na Chibaba, alafu akaandika ujumbe huku akiwashukuru na kukazia kwamba hawa watu walimuahidi kwamba hawatokwenda kwenye shughuli ya Manara na hawakwenda, na sio kutokwenda tu the Superdome Masaki pale, hawakukanyaga kabisa eneo la Masaki siku ya Alhamis ambayo ndo ilikuwa usiku wa ZAYLISA pamoja na Manara. Hii inaitwa Family Friend, eh? I don't know. Karibu sana, mimi niko na Mtash Motors, wao wanakuambia miliki gari ya ndoto yako sahi kwa kufika ofisini kwao, na kama ikitokea umefika pale gari ambayo unaihitaji haipo, watakusaidia kuagiza. Unachotakiwa kufanya kufika ofisini kwao, wanapatikana Kachube Road kule Makumbusho, lakini pia unaweza ukawacheck kupitia namba 0717 712 221 au Instagram ni mtashi_motors. Wao wanakuambia nenda ukapate kile unachostahili kukipata. Ukifika pale wao watakupatia ofa nyingi sana kama tu ukifanya manunuzi kwao ya gari yako unayoihitaji. Sitaki nikwambie sana, nataka nikwambie tu kwamba fika kwao pale Kachube Road, Makumbusho, ujipatie kile unachostahili kukipata. Kama nilivyokuambia kwamba mimi niko nao hapa, so wao wananipa nguvu kubwa na ya kutosha kwa ajili ya kukupa story kali, story zinazo trend kwa upande wa burudani. Nilikuwa nakwambia kuhusiana na Dulla Makabila. Dulla amejibu swali la Mange Kimambi. Mange aliuliza kwa nini Wema hajaonekana kwenye shughuli ya Manara, hajamfanyia vizuri, akaandika vitu vingi sana. Sasa Dulla amekuja kupost picha ya Whozu pamoja na Wema and then akaandika, asanteni sana familia yangu kwa kushirikiana na mimi kutunga wimbo wangu mpya, na nakumbuka mliniambia kuwa hamtaenda popote na hamkwenda kweli. Tena sio Superdome tu, hata maeneo ya Masaki hamkusogea kabisa. Kweli nyinyi familia yangu nawapenda sana na nawaahidi harusi yenu nitaimba album nzima. Alafu akaweka emoji ya kushukuru, akawatagi sisi Whozu, akaweka emoji ya love na I mean Kopa na Red Rose, and then akamtagi Wema Sepetu. Nimeona comments za watu wengi sana wakicheka wengine. Kuna huyu anaitwa Aisha Ali 001 ameandika, kumbe hata dada Mange kasema Wema hakufanya ubinadamu kukosa engagement ya rafiki yake Zai. Hivi walisusia sababu ni wewe? Sio ya rafiki yake Zai bana, ya Manara. Manara ndo ana ukaribu naye. Sijai kuona kama yuko karibu na Zai. Lakini pia Lela Mahinda yeye anasema Mama Dulla nipo mama yako na kuacha je, anasema na kuachaje yatapita tu. Kila mtu anaandika comment yake, lakini hii ni story ambayo ilitrend sana the whole week kwamba itakuwaje, Dulla hali yake ikoje, Dulla this, Dulla that, lakini Dulla amekuja kusema kwamba Wema na Whozu hawakwenda kwa sababu yake. Sijui unaelewa. Sasa sijui hii kama ina ukweli wowote au Dulla ameamua kuchangamsha game kwa sababu ya vitisho ambavyo alitumiwa, sijui, lakini kama ni kweli, dunia ina mambo. Dunia ina mambo hii. I don't know. Lakini kama ni uongo pia Dulla sio vizuri, utafanya watu wakosane huko. Watu watakuja kukosana, kumbe wewe unaweka utani. Kumbuka Dulla ameambiwa ajiangalie kwa sababu wanakuja kumdhalilisha very soon, na hizo video zake anamlilia ZAYLISA, anaitwa ZAYLISA yule? Yep. ZAYLISA na hayo ma message yake yote atakuja kuweka hadharani. Na kama ni uongo, Dulla anasisitiza bora ufute na u clear the air kwamba hiki kitu sio cha kweli, ni cha uongo, ila usije ukafanya watu ambao wana ukaribu wakakosana kwa sababu yako. Heshimu hilo kakaangu, kwa sababu ni muhimu sana kujali uhusiano wa watu. Yaani leo huwezi ukatoka huko unasema, "Ah, let me destroy this relationship, friend relationship ya Chimama, Chibaba na Semaji." Lakini kama ni kweli pia dunia ina vihoja, ina vihoja kweli kweli. Mange aliuliza yani imekuwaje Wema kakosekana kwenye shughuli, na yeye alichofia, alihofia labda Wema amehofia kutunza, kwa sababu alijua watu walioalikwa pale ni watu wazito wenye mihela, baba mihela. Lakini kumbe sio kweli, according to Dulla. Dulla anasema familia yake ilimwambia haitosogea eneo la tukio na haikusogea kweli. Sasa which is which, I don't know. Lakini kama ni kweli haipaswi kuwa kwa namna hii bana. Ui, itakuwa nzito sana bana. Sijui, lakini unajua watu wa Dar es Salaam wana namna yao ya kuishi na huwezi ukaingilia kwa namna moja ama nyingine. Yaani unatakiwa tu kujua tu watu wa Dar es Salaam wana namna yao ya kuishi na ndio hivyo. Na Dulla si unajua ameachia wimbo wa kumdiss, kwani nataka kusema ZAYLISA, anasema Rushaina. Wa kumdiss ZAYLISA ambaye alikuwa mke wake. Na vile vile as we talking right now, wimbo uko namba 1 on trending kule YouTube, na mwenyewe ameingia, anasema ameingia kwenye page yake ya Instagram and then akaposti wimbo akaandika tumeingia number 1 on trending, akacheka. Yaani hata masaa 24 bado. Furahi, gusa link kwenye bio hapo juu. Nimeona comment ya Eliud Samuel anasema majungu ni mtaji. This is crazy. Eti majungu ni mtaji. Maana hayakuwa mtaji zamani. Majungu si mtaji, fanya kazi utajirike. Leo hii jungu limejungua watu, limekuwa mtaji kwa mtu. Anyways, mi sitakagi hata niongee mambo mengi sana ikifika swala zima la haya mambo ya this that, maneno kurushiana, sijui nini. Lakini si kitu kizuri, ndarudia kusema tena, si kitu kizuri kwa sababu ni ukweli. Si kitu kizuri watu kutupiana maneno, lakini pia damn. Sema watu hawakwenda kwa sababu ya nani leo. Sijui, lakini mambo ni mengi, muda unatosha, tutajuzana hapa hapa litakalokuwa na liwe. Tutajuzana hapa hapa kwamba hey jamani, imekuwa hivi, imekuwa vile, itakuwa hivi, itakuwa vile. Una lolote, unajua kwa kuacha comment yako, acha comment yako. Wewe unafikiria nini? Ni kweli Chibaba na Chimama hawajaenda kwa Haji Manara kwa sababu ya Dulla Makabila, au walikuwa na excuse nyingine? Au Mange anasema Wema eti nguo fundi anamzenguaga siku za mwisho. Anyways, tusiseme mengi tukaimaliza maneno. Drop your comment there. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Bye bye.